Elimu, KTN.
Watu wasiopungua watano wamethibitishwa kufariki hii leo maeneo tofauti nchini baada ya kuripotiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Saba Saba. Wengine wengi wamejeruhiwa na kufikishwa kwa matibabu katika hospitali mbalimbali. Kama anavyoripoti Winfrey Owino, vifo vya leo vinafikisha idadi ya waliopoteza maisha wakati wa maandamano tangu Juni 25 hadi zaidi ya watu 25.
Hali ya taharuki iliendelea kutanda asubuhi ya Jumatatu, huku polisi wakiwa wamezingira barabara kuu za kuingia na kutoka katikati mwa jiji la Nairobi na kuweka vizuizi kwa muda mwingi wa siku, na hivyo kulifanya jiji kuwa mahame. Katika maeneo ya pembezoni mwa jiji, shughuli zilikuwa hafifu na ni waandamanaji wachache tu waliokuwa wakikabiliana na polisi. Watu watano wakiripotiwa kufariki baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano. Katika mtaa wa Kangemi, watu wawili walipigwa risasi na kuuawa katika matukio tofauti wakati polisi wa kupambana na ghasia walipojaribu kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamewasha mioto na wakiimba nyimbo za ukombozi. Mtaa wa Kitengela, mtu mmoja alithibitishwa kufariki na wengine wanne kujeruhiwa vibaya na kulazwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela kufuatia makabiliano makali kati ya waandamanaji na polisi.
Na mtazamaji, tuangazie sasa hali ilivyo katikati ya jiji la Nairobi. Tuungane na mwanahabari